Maisha aliyoishi Yesu akiwa duniani na wanafunzi wake. Tujifunze tuweze kuona ni maisha yapi ambayo Kristo aliyaishi akiwa duniani na wanafunzi wake. Aliishi maisha ya mtindo upi? Na hayo maisha aliyoyaishi Kristo akatuachia na sisi pia ili tuweze kutembea nayo. Na wakati Kristo yuko duniani aliishi maisha ya msamaha, aliishi maisha ya kusamehe, hata walipomfanyia dhihaka, hata walipomtemea mate, hata walipomjeruhi, walimpiga mijeledi, lakini maisha aliyoyaishi, aliishi maisha ya msamaha. Hakuishi maisha ya kinyongo, hakuishi maisha ya ukatili, hakuishi maisha ya uadui. Aliishi maisha ya msamaha. Akawaachia na wanafunzi, nao wakaendeleza kazi hiyo hiyo ambayo Kristo aliiacha. Hata mimi na wewe, kwa sababu tuko duniani, kama Kristo alituachia msamaha, na mimi na wewe lazima tujifunze kuweza kusamehe, tujifunze kuweza kuachilia, tujifunze kuishi maisha kutokuwa na kinyongo, kutokuwa maisha ambayo ni ya malalamiko. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Angalia kitabu cha Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 12 hadi 13. Injili ya Luka sura ya 6 12 hadi 13. Hapa tunajifunza wakati Kristo yuko duniani aliishi maisha ya sala. Na ili tuweze kusamehe au ili tuweze kuvaa sura ya msamaha, lazima tuwe ni watu wa sala. Na haya maisha ya sala ya Kristo yalimpa neema ya kuweza kukutana na kila mtu. Tuna kwamba hata wale waliomuudhi, kwa sababu tayari alikuwa anaishi maisha ya sala, ile sala ilimpa neema ya kuweza kukabiliana na yale ambayo alikuwa anakabiliana nayo, yakampa neema kuweza kusamehe. Kwa hiyo hata sisi, kwa sababu tuko duniani, lazima tujifunze tuone maisha aliyoishi Kristo ni maisha mtindo upi. Kama aliishi maisha ya sala, mimi na wewe hatuwezi tukaishi maisha ya msamaha kama tusipoishi maisha ya sala. Haya maisha ya sala yatusaidia mimi na wewe tujifunze kusamehe. Na hata leo wakati tunaendelea kuomba nini kitakachoendelea leo, kuna kitu ambacho Mungu pia alikuwa akiendelea kusema na mimi hata usiku pia. Kila ambacho nimekiona, nimeona kwamba tumekabidhiwa nyumba, lakini ile nyumba ni kama paa limevunjwa vunjwa, kenji zimeliwa, lakini ikawa inaonekana ile nyumba tunaikarabati kwa upya.
Amina.
Na wakati tunakarabati upya, nikaona tuna bati za msauzi tumepewa, tunapigilia ile nyumba. Kwa hiyo ni kweli kuna uhakika kabisa kwamba kuna mambo huenda tayari yalishaharibiwa, huenda kuna mazingira nimeshindwa kuachilia au kusamehe, lakini Bwana anaahidi tena kuweza kututengeneza mazingira hayo ya kuturudishia, ya kutupatia neema ya msamaha au neema ya kuweza kuachilia.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa tuangalie kitabu cha Injili ya Luka sura 6:12 mpaka 13.
Nasoma.
Ndiyo.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba,
Akasema ikawa siku zile Yesu aliondoka akaenda mlimani kuomba, ndiyo.
akakesha usiku kucha katika
Akakesha usiku kucha, ndiyo, akiomba, ndiyo.
akimwomba Mungu.
Akimwomba Mungu, ndiyo.
Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake,
Hata kulipokuwa mchana, ndiyo, aliwaita wanafunzi wake,
akachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume.
akachagua 12, ndiyo, miongoni mwao ambao aliwaita. Fikiri kwamba yeye ana umungu ndani yake, lakini anakesha usiku kucha anaomba. Hata mimi na wewe kuna mambo ambayo wakati mwingine tunashindwa kuweza kuwasamehe wengine, tunashindwa kuwaachilia wengine. Hata waliotutendea mambo mabaya inakuwa ni ngumu kuweza kuwasamehe, lakini ni kwa sababu pengine nguvu ya sala ndani inakuwa ni ndogo. Lakini pale ambapo tunaendelea kujitoa kwake, kujiachilia kwake, tunapewa neema ya kusamehe, tunapewa neema ya kuachilia, tunapewa neema ya kuwapenda wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tutaangalia Katekisimu ya Kanisa Katoliki, Katekisimu ya Kanisa Katoliki ukurasa 613. Katekisimu ya Kanisa Katoliki ukurasa wa 613, tutaangalia namba 2840. Katekisimu ya Kanisa Katoliki ukurasa wa 613. Ngoja tu atusomea.
Nasoma
Ndiyo msomaji, tuangalie Katekisimu Katoliki ukurasa 613. Hiyo
sasa, na hili linatisha.
sasa, na hili inatisha. Ndio
Umimino huo wa huruma hauwezi kuupenya moyo wetu pindi hatujawasamehe wale waliotukosea.
anasema mimi huo hauwezi kupenya moyo pindi tusipowasamehe wale waliofanya jamani, waliotukosea. Na ndio maana unaweza kukuta moyo inaweza ikawa ni ngumu kuweza kupenya na nguvu ya Kristo, kwa sababu ukiangalia kwenye moyo kuna mtu amekaa, kuna mtu amefanya jamani, amekaa, na aliyekaa huenda kuna jambo alikufanyia ambalo ni baya, ukamweka moyoni.
Amekaa.
Na wengine unaweza kukuta unasema aliniulia mtoto wangu, sasa nimwache hivi hivi tu, inakuwa ni ngumu. Amebakia wapi jamani? Amebakia yuko moyoni. Sasa nguvu ya Kristo haiwezi kupenya kwa sababu kuna mtu anayezuia yuko moyoni. Mioyo tuliyokuwa nayo hiyo, namna ambavyo Kristo ametuumbia tutuze neno lake, neno ndio likae ndani. Sasa unakuta ndani kuna mtu amekaa, wewe una kilo 50, aliyekaa na kilo 100. Na ndio maana hata kutembea inakuwa ni ngumu. Wakati mwingine ukitembea kidogo unakuta una hema, kumbe umembeba mtu mwenye kilo 100 au na kilo 50. Na huyu uliombeba huenda alipokonya mume wako, ukamweka ndani. Baada ya kuliweka neno moyoni, tumefanya mioyo yetu kama magereza. Na huu moyo ukiweka mambo ambayo hayako sawasawa, unaweza kukuta presha, bibi ya kupanda na kushuka imekaa, kwa sababu kuna kitu kimekaa kingine. Angalia, ndio
Mapendo kama mwili wa Kristo
mapendo kama mwili wa Kristo, ndio hayagawanyiki.
hayagawanyiki. Sisi hatuwezi kumpenda Mungu
Sisi hatuwezi kumpenda Mungu ndio tusiyemwona.
tusiyemuona.
Angalia, anasema sisi hatuwezi kumpenda nani jamani?
Mungu
Kumpenda Mungu tusiye Mungu haonekani kwa jinsi ya mwili, anaonekana kwa jinsi ya nini jamani?
muona.
Ya roho. Lakini unakuta tunampenda Mungu, lakini jirani yetu, mume wako hapo hapo jirani hamuongei naye, kaka yako uongei naye, wifi yako uongei naye, mjomba wako uongei naye, binamu yako uongei naye, alafu unasema unampenda Mungu. Ni ngumu kumpenda Mungu kama kuna mtu jirani humpendi, unamuona huyo humpendi. Wewe muulize jirani yako, vipi, wangapi unakuta moyoni mwako wapendi? Muulize wangapi. Alafu huku nasema Baba wa mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utusamehe makosa yetu kama tunavyo. Ukishafika hapo, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Lazima tuweze kuwasamehe ndugu zetu, tuweze kuwasamehe jirani zetu, tuweze kuwasamehe mawifi zetu, tuweze kuwasamehe waliotukosea. Angalia, siku moja jamaa yangu sio muda mrefu alikuja kuwasamehe, nilifunga bata mzinga. Wakati nimefunga bata mzinga, jamaa moja akaja kuomba, bwana, naomba niasime bata huyo. Nikamwambia hey, akaomboleza huyo, naomba nipatie. Nikasema sasa ngoja nimpatie tu, Maana amekuja siku mbili zote anahitaji msaada wa kusaidiwa. Nikampatia bata. Siku ya kwanza, siku ya pili, wiki, ananiambia bata limekufa. Bata limefanya nini jamani? Limekufa. Ananiambia bata limekufa, ameshakula na kula. Yaani kama kuuza yule bata mzinga nitoka niuze kama 250,000 hivi. Ni jogoo mkubwa. Anasema bata wako amekufa. Na hata hivyo niliulizia tu nikaona dhamira yangu moyo unauma. Nikasema niulizie yule bata. Akasema bata bwana alikufa na tulikula. Hakuniambia kama naumwa, hakuniambia amekufa. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja jamani? Sasa aliponiambia hivyo akasema kuna manyoya niliweka pembeni yako pembeni, utakuja kuyaona manyoya. Ha. Tuko pamoja jamani? Sasa hili jambo linahitaji nini jamani? Linahitaji nini jamani?
Neema ya msamaha.
Linahitaji neema ya msamaha, kwa sababu kuna mambo unakuta ni magumu tumetendewa, kuyaachilia ni ngumu, kuyasamehe ni ngumu. Tunahitaji neema ya Kristo iingie ndani yetu tuwezeshe kusamehe, kwa sababu mengi tumesamehe kwa mdomo, lakini ndani kuko vile vile, kuko vile vile vile.
Ndio. Vile.
Kwa mdomo umetamka, lakini namna ya kuishi sasa inakuwa ni ngumu, kwa sababu ulitamka mdomoni tu kwamba nimemsamehe, lakini bado ikawa ni changamoto. Nikamwambia mke wangu, Bwana amesema bata amekufa. Ikawa ni ngumu. Ikawa nini ni jamani? Ni ngumu. Kasema Bwana katengeneza mazingira sasa ya kuweza kuomba. Na ndio maana unakuta kuna mambo mengine mama umefanyiwa, mengine tumefanyiwa na waume tuliokuwa nao. Hata kikwambia kitu hivyo hivyo baba, yatosha hivyo hivyo tu, hamna. Kumbe ndani kuna mambo ameyaweka ni asiri. Umekuwa ni ngumu hata kuweza kuongea, hata kutamka, kwa sababu kuna jambo liko moyoni umeliweka la siri, alikutendea la siri. Na ndio maana mpaka leo unakuta moyo unasononeka, moyo unaumia, kwa sababu kuna jambo limejificha la siri, na hilo ni la siri, hutaki kusamehe, na hata uende unatamani kuachilia, lakini inakuwa ni ngumu. Tutaomba neema ya Kristo leo, hiyo neema itusaidie kuweza kusamehe. Sio hivyo tu. Kaka yangu nilikuwa naendesha sehemu na Njombe hapo. Wakati naendesha sehemu ile Njombe, ni kipindi angalia cha mavuno. Kaka yangu akapeleka akaingiza ng'ombe kwenye shamba. Mnaelewa ninachoongelea jamani? Ng'ombe wakaharibu haribu mashamba, buruka buruka mashamba. Alafu nikamwambia bwana, mbona imekuwa hivi? Akasema nataka nikulipe shilingi ngapi? Nikulipe shilingi ngapi? Fikiri amekosea, ilitakiwa arudi kuweza kuomba msamaha juu alichokifanya. Lakini kuna watu tunaoishi nao hawaelewi hata namna ya kusamehe, hawaelewi, si ndio jamani? Wewe unaelewa. Sasa kwa sababu wewe unaelewa, kuna kila sababu ya kukubali kushuka chini. Na ndio maana Kristo anasema, Kristo alinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Hata mauti ya nini jamani? Ya msalaba alinyenyekea. Sasa kuna jambo umefanyiwa na yule aliyekufanyia unatamani aje kuomba msamaha, lakini haeti, na wewe unasema aje mwenyewe aliyenikosea ndiye aje, niende mimi naonekana najibembeleza. Kumbe natakiwa uende tu tafute amani. Uende tafute nini jamani? Usiseme Bwana alinionea, Bwana yeye mwenyewe ndio alianza. Usifikiri hivyo. Angalia hiyo kiboko yao, ndio soma kiboko yao hii.
Tusipompenda kaka dada tunayemuona,
Sikiliza, anasema tusipompenda kaka, tusipompenda dada, unakuta moyoni mwako una kinyongo juu ya kaka yako, kwa sababu pengine alikuibia shamba, au kwa sababu alipokonya shamba, au kwa sababu alipiga mtoto, au kwa sababu kuna pesa alikudhulumu, unakuta una kinyongo naye. Hatuwezi kumpenda Mungu tusiyemuona, wakati unayemuona jirani yako unashindwa kuweza kumsamehe. Na hii imeleta mazingira mengi kuleta mahangaiko na mateso, kwa sababu tayari kuna mambo ambayo tumeweka kama mlimbikizo yako moyoni ya tuliyofanyiwa, tunashindwa kuweza kuachilia. Tutaomba neema ya Kristo. Bwana, niwezeshe niachilie hili jambo, niwezeshe niachilie hichi kitu. Ndiyo msomaji.
Tunapokataa kuwasamehe kaka zetu na dada zetu,
Sikiliza, anasema tunapokataa kuwasamehe nani jamani?
kaka zetu na dada zetu,
Hii ni katekisimu ya Kanisa Katoliki. Tunapokataa kuwasamehe ndugu zetu, ndiyo, sikiliza.
mioyo yetu inafungwa,
Angalia, kumbe tunapokataa kusamehe, mioyo inafanyaje jamani? Mioyo inafungwa kwa kifungo cha kutokusamehe.
inafungwa.
Wewe muulize, moyo wako umefungwa wapi?
Moyo wako umefungwa wapi?
Umefungwa kwa kifungo cha kutokusamehe. Na wakati mwingine unatafuta haki. Mbona alikuja mwenyewe? Mimi siwezi nikaenda. Ajake mwenyewe. Unayeteseka ni wewe. Pengine yeye huko anapuyanga puyanga huko anaenda huko. Wewe ndio unayeteseka, sio? Ukimuona hivi mpaka utafikiri moyo unataka kupasuka hivi. Yeye anaenda tu. Unayeteseka ni wewe. Na kwa sababu ni wewe, tutaomba neema itusaidie, kwa sababu peke yetu tumeshindwa.
Ndiyo,
Wamekuja washauri nao wameshindwa, lakini Yesu bado hajashindwa.
ndiyo.
Yesu bado anaweza, atatupatia hiyo neema ya kuachilia.
Amina, amina, amina. Ugumu wake unaifanya isipenye na mapendo ya Baba yenye huruma,
Ugumu wake unafanya yasipenywe mapendo ya nani jamani?
ya Baba mwenye
Mapendo ya Baba yasiingie ndani, kwa sababu ukuta wa kutokusamehe umefunga moyo, na kwa sababu umefunga moyo, nguvu ya Mungu inashindwa kupenya, kwa sababu Mungu akiangalia yuko wivi, amekaa amedokoa macho hivi, amekaa. Mbona alinisema, alisema mimi nirudi kwangu, nirudi nyumbani kwangu, kwa sababu najaza tu nyumba hapa, jaza choo tu hapa, nirudi nyumbani. Na wewe ukakaa katika hali ya msononeko, na hawa watu naweza kuta ni mkimya, hata kuongea baba hivyo hivyo tu, hivyo hivyo inatosha. Na wengi kwa sababu tumeumizana au tumeumizwa moyoni, unakuta ugomvi wa ndani wa chumbani unaumalizia kwa watoto, sio? Nakwambia watoto hapo inakuwa vurumai. Mumegombana huko, unakuja leti tu dada, hebu njoo dada yangu hapa. Mumegombana ndani huko kwa sababu mama huna uwezo wa kumkunguta huyo baba. Nakwambia watoto hapo, we kalete kiberiti ndani kule, kalete kiberiti. Mtoto anakuwa mwepesi kweli, kana kimbia kimbia kanaenda, akisha kimbia kanaenda tayari, kwa sababu ya hasira iko moyoni. Mbona huyu tena mtoto huyu amefanana na baba yake. Hey, hey. Ah! Ya unapotoka kule unaona kama mwenyewe, mbona umechelewa? Kiberiti kiko wapi kiberiti? Finya mtoto, kumbe ni hasira iliyoko chumbani haikumalizika. Anamalizia kwa watoto. Sasa hata watoto wenyewe anasema, mbona mama aliniambia nikalete kiberiti na kiberiti nimeleta, lakini kwa nini ananipiga? Alafu hapo akishaanza kulia, kimya, asikie baba yako, kimya kimya, mtoto kimya kimya, anaugulia moyoni, msiba unabakia huko ndani. We muulize hasira zako unamalizia wapi?
hasira zako.
Mimi nawaambia, na ndivyo tulivyolelewa. Mama ana uwezo wa Kung'uta baba, yeye amekung'utwa, amelia huko, hey, machozi ametoka, na yeye anaenda kwa wanyongewezie, sio wanyongewezie ndio watoto. Akimwambia kaoshe, kalete unga, mtoto anaenda kuleta unga haraka haraka, naenda. Nani aliyekwambia umwage unga? Nani? Ukiangalia hata unga wenyewe kidogo tu umemwaga. Aliyekwambia baba yako ndio anayenunua, ananunuaga baba yako. Jamani, sila za ndani. Na hapa tuko mioyo imeumizwa kwa sababu kuna jambo tumefanyiwa, umeona kama umeonelewa hivi, na ukitafuta unaona kwamba wamenionea hapa, wamenionea. Sasa kwa sababu sina uwezo wa kumpiga, unabakia kimya hivyo hivyo. Mtoto nyamaza, na ole wako useme kwa baba yako kwamba nimekupiga. Ole wako. Haya, ole wako useme haya. Angalia, unapiga huyo mtoto kwa sababu ya hasira ambazo zilikuwa zimetoka kichumbani zimekuja sebuleni. Chapa huyo mtoto, haya, kimya, nenda kulala, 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 kalale. Hana usingizi, inampasa aende kulala, amri. Sasa pengine tulikuwa tamani kwenda kucheza huko, kamelala. Sasa tukikuta namna kalivyolala, angalia, hakakutaka kwenda kulala, lakini ndio kaende kulala, kakisikia huyu umelala, kanalazimishwa kulala. Wewe muulize mara ngapi umelazimishwa kulala na unaenda, alafu angalia uko usingizini, yuko mtoto usingizini, lakini bado yuko usingizini, uchungu haujaisha, uchungu uko moyoni, ule uchungu wa kuweza kutoka, na kwa sababu kuweza kutoka bado unaendelea umekaa huko moyoni.
Nipige picha mwalimu hapa, nafanya kazi yangu. Simama, utakuwa unamulika kaa mbele yangu.
Ah, kazi kubwa sana.
Maisha tuliyoishi
Unaanza
Siwezi bwana be.
yametutengenezea mazingira ambayo ya kukaa katika hali ya kisasi.
Be. Naenda mimi mtaani.
naenda kuchukua karatasi.
Wewe amekuonea huyu na unaenda kwa mnyonge mwenzio, sio?
Wapi? Mimi nakaa.
Si ndio? Si ndio?
Mm.
Wewe muulize, mara ngapi umelazimishwa kwenda kulala wakati unataka kwenda kulala?
Ndiye kuja.
Yaani unamlazimisha nenda, alafu kipiga jicho moja yeye mwenyewe ataanza. Maisha wengine sio hivyo tu. Tumeishi na wakina mama wa kambo. Mama mzazi wengi alikufa, lakini yule uliyeishi naye umeishi mazingira ya manyanyaso mpaka unafikiria la mama angekuwa mpaka unaenda mpaka na kaburi na mpaka uone kaburi walizika baba mama, unaenda mama ungekuweko mama wewe, na hata ugali wenyewe unakula kwa masimango, kazi unafanya, ukiingia muda wa msosi tu tabu. Wewe muulize umelelewaje?
Umelelewa?
Anasemaje? Muulize umelelewaje? Aliyekulea alikuleaje? Na wengine wamelazimika kwenda kuolewa hata muda haujafika, inamlazimu aende kuolewa kwa sababu ya mateso. Nako alikoenda alifikia atapata amani, ni mkongoto kila siku. Ameenda huko mkongoto, huku alikotoka ni mkongoto, anakoenda ni mkongoto, mpaka nawakumbuka wote. Baba, mumelia na mpaka roho za uchungu zikaingia ndani, kwa sababu kuna mambo uliyofanyiwa.
Na hayo uliofanyiwa ukianza kusimulia tu mpaka unakuta moyo unauma. Ni kwa sababu kuna kitu kimekaa kiko ndani. Huenda huyo mama mdogo ambaye alikulea mpaka leo yuko moyoni. Yuko wapi jamani? Yuko moyoni. Na sio hivyo tu, huenda kijana au binti ulikuwa unatamani kusoma, lakini huyo baba akasema sina hela kusomesha. Watoto mama mdogo anawasomesha, watoto wa mama mkubwa hamuna. Ukienda anasema sina